Kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha kijamii CCK aliyeenguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kinyang'anyiro hicho, Dr. Godfrey Malisa anakusudia kuwania nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Malisa ambaye amekuwa akifundisha theolojia katika ngazi ya shahada amesema ameamua kuwania nafasi hiyo ili kuleta utengamano wa kisiasa kutokana na nyufa zilizosababishwa na harakati za uchaguzi mkuu uliopita. Mwandishi wetu kutoka mkoani Kilimanjaro, Enos Masanja, aliweza kupata nafasi ya kuongea na Dr. Malisa na kueleza kilichomsukuma kuwania uspika.
Na chombo ambacho sasa hivi kimebaki chenye fursa ya kipekee cha kuwaleta Watanzania pamoja ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa maana hiyo, anapopatikana spika ambaye hataegemea upande wa kulia wala wa kushoto, sisi wote tunafahamu jinsi bunge la 10 lilivyokuwa likiendeshwa. Kulikuwa na vijembe na malumbano na mfarakano mkubwa. Na nchi yetu sasa hivi ina majeraha baada ya huu uchaguzi mkuu kupita. Kuna watu bado wana maumivu, na kweli kuna watu wanafurahia, lakini tunahitaji kuwa na spika ambaye atasimama katikati, spika ambaye atakuwa neutral, spika ambaye atakuwa na uwezo wa kuwaleta Watanzania pamoja, na sio yale malumbano tuliyoyazoea kwenye bunge na vijembe ambavyo haviwasaidii wananchi. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wa CCM waone kama hii ni fursa ya kipekee kwamba tunaweza kwa ajili ya kuleta umoja wa kitaifa, inawezekana kabisa spika asitoke CCM, tena kwa ridhaa ya CCM yenyewe. Hilo ni jambo linalowezekana kabisa.